Mamlaka ya kitaifa kupambana na pombe na dawa za kulevya nchini NACADA imejumuishwa rasmi katika ombi la kikatiba la kupinga marufuku ya bangi na hivyo kusababisha Mahakama Kuu kuahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo. Jaji Bahati Mwamuye aliruhusu ombi la NACADA kujumuishwa na kesi hiyo kama mhusika, na kwa sababu hiyo akaahirisha pia tarehe ya kusikilizwa zilizokuwa zimepangwa kufanyika Jumatano na Alhamisi. Ombi hilo liliwasilishwa na wanajamii wa Rastafari ambao wanahoji kwamba sheria zinazoharamisha matumizi ya binafsi ya bangi zinakiuka haki zao za kikatiba, hasa uhuru wa kuabudu. Wanashikilia kwamba bangi ni sehemu muhimu ya itikadi na kanuni zao za kidini. Kupitia kwa wakili wao Shedrack Wambui, jamii ya Rastafarian pia ilishtumu polisi kwa kuendelea kuwanyanyasa na kuwatishia.
The court has directed that the hope that we had of being heard today and tomorrow will not come to fruition. Instead, we will be heard on the 30th day of January and the 4th day of February 2026. This is for the simple reason that we have had an interference of the proceeding from NACADA. NACADA has sought the permission of the court to be a part of the proceedings, to also give their side of the story as to whether there are any health consequences with the use of marijuana. You will recall that initially the court had set the 12th day of March 2026 as a judgment date. But because of the involvement of NACADA and the reasonable justification of allowing them to put in their response, the court has instead set the 19th day of March 2026 as the date when the court will be delivering its judgment on this matter.
Naam, turejelee masuala ya elimu.